Darling, how are you?
I miss you.
I miss you more, I miss you more. I was waiting, like, I see the
Thank you. Mbona sina makeup? Naomba child support. You don't need no other body.
Sing that for me.
Mimi ni miongoni mwa watu wachache kama sio wengi ambao tumependa au nimependa, naomba nijiongelee mimi, nimependa kumwona mwanamitindo maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, dada yangu Hamisa Mobetto, kuolewa na nyota wa mpira wa miguu kutokea huko nchini Burkina Faso, Stephane AZIZ Ki. Na nikimtazama tu AZIZ Ki kwa haraka haraka namuona he's a keeper. Nikisema keeper jamani, simaanishi kwamba ni keeper anadaka golini, no. Nikisema mtu fulani he's a keeper, I mean ni mtu ambaye anaweza akakuoa au kuolewa. So kuna mwanamke ambaye ukimwona tu hivi unaona huyu she's a keeper. Kuna mwanaume ambaye ukimwona tu kwa haraka haraka kabla hujajua tabia zake nyingine unaona huyu he's a keeper. Kuna wengine sasa wale ni maplayer wajanja wajanja. Sign huwa zinaonyeshwa mwanzoni kabisa mapema. Sema baadhi ya watu huwa wanazipuuzia. To be honest, Hamisa Mobetto amehangaika sana kwenye upande huu wa mahusiano. Kuna wanaume ambao walikuwa wanamfanya yeye kama mchepuko, yani hawamfanyi kuwa mwanamke wao rasmi na hawakuwahi kabisa kumtambulisha. Kuna wanaume ambao wameishia kumzalisha tu then wakachimba, I mean wakakimbia. Kuna wanaume ambao ni wasiri sasa, hawa hapa hatuta hata wataja, ambao yeye anawajua, ambao walishawahi kumnaniliwa wakakimbia wakachimba. Lakini hii yote sio makosa yake yeye. Maybe she was looking for a right man. Alikuwa anamtafuta mwanaume sahihi kwa upande wake. Ndio maana unaona akawa na huyu na huyu na yule. Yote hiyo ni kumtafuta mwanaume aliye sahihi kwa upande wake. So don't judge her. Na mimi siwezi nikamjudge kutembea na wanaume wengi ili kumtafuta mwanaume sahihi. Sema mistake ambayo wanawake wengi huwa wanaifanya ni ile mwanaume unaona kabisa huyu siko serious naye, au ndo mahusiano tu yameanza anza, yamekupagawisha, umekuwa na miemko ambayo haina kichwa wala miguu, unaanza kuposti posti huko mitandaoni, watu wanakuhesabia tu. Watu wanakuhesabia umeanza na huyu, umekuja na huyu, umekuja na yule. Ukiolewa mume wako anamwambia haya, huyu alianza na huyu akaja na yule na yule na yule. Right? So be careful. Kuwa makini sana dada yangu. Mimi sikatai kuna ile kumtafuta mwanaume sahihi kwako. That's why unahisi huyu ni sahihi, kumbe siye, kumbe huyu ni mpitaji tu. Akipita basi na wewe umekwisha jimaliza huko nyuma, umepost huko mitandaoni, unaishia kujizalilisha tu, watu wanahisi pengine wewe ni malaya, lakini sivyo, right? So mi nimefurahi sana baada ya kuona Hamisa Mobetto ameolewa na Stephane AZIZ Ki, amempata wa kwake. Lakini huko nyuma kuna wanaume ambao ameshawahi kuwa nao. Hii sio kwa nia mbaya. Hii ni habari tu na mimi ni mtoa habari hapa. Sasa maoni yangu binafsi nayaweka kando. Hii ni habari ambayo inahusu orodha ya wanaume. Hawa ni wachache jamani, au wengine sasa sisi hatuwajui. Hawa ni wanaume wa sita tu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamitindo huyo maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto, na mahusiano yao hayaku work out, so yaliishia kusikojulikana. Mwanaume wa kwanza maarufu hapa, na deal na wanaume maarufu tu, kuna wengine wale vibopa ambao walimpitia pengine au walikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini mahusiano yao yalikuwa pengine ya siri na yakaishia kusikojulikana, so hao sisi hatutawaangazia hapa. Hapa ni wale maarufu ambao mahusiano yake na wao yanajulikana. Mfano wa kwanza ni huyu ni CEO, mkurugenzi mtendaji wa EFM pamoja na TVE. Namzungumzia Majizo ambaye right now anamiliki speaker zake zinaitwa Jizo Sound. Ni mfanyabiashara, at the same time pia ni mtu wa media.
So amewekeza katika upande huo wa media. Kiufupi unaweza kumuita ni media entrepreneur. So Majizo, mahusiano yake na Hamisa Mobetto yaliwahi kuwa maarufu siku za huko nyuma, na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja mzuri na karembo kweli kweli, anaitwa Fantasy Francis, au wao wanamuita Baby Fancy. Nadhani unakafahamu akakatoto ni karembo kweli kweli. Na siku ya harusi ile ilikuwa no, siku ya mahari, tulishuhudia Hamisa Mobetto alikuwa amewakumbatia watoto wake, akiwepo huyu Baby Fancy, na akawa analia huku AZIZ Ki akiwa amemkumbatia. So Majizo, mahusiano yake na Hamisa Mobetto, bahati mbaya kufanikiwa kuoana, lakini Mwenyezi Mungu aliwajalia hiyo baraka ya kupata mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Baby Fancy. Mwanaume wake mwingine ni Platnumz Diamond, nyota kabisa huyu wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Mahusiano ya Hamisa Mobetto na Diamond yalikuwa ni mahusiano ya siri. Ndio maana pale mwanzoni nikakwambia kuna baadhi ya wanaume walifikia hatua ya kumfanya Hamisa kama mchepuko na sio kuwa mwanamke rasmi. Diamond ilikuwa muoe Hamisa Mobetto kama ulikuwa hujui. Na Diamond alimdanganya Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto alikuwa yuko tayari kuolewa na Diamond mke wa pili, kwa sababu kipindi Diamond anamdanganya Hamisa Mobetto kwamba atamuoa, alikuwa na date na Zari the Boss Lady. Ikafikia hatua wakapata yule mtoto ambaye anaitwa Dylan. So Diamond alimdanganya Hamisa Mobetto kwamba atamuoa mke wa pili kwa sababu dini inaruhusu. Lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, kumbe alikuwa anamdanganya tu. Na mara baada ya mambo kufichuliwa na kuja juu, kusemekana kwamba wana mtoto, Diamond na Zari penzi lao likaingia shubiri au likaingia mchanga, akaachwa na Zari the Boss Lady. Na kuja huku tena kwa Hamisa Mobetto akawa hawezi kwa sababu alikuwa amekwisha haribu na kumkanyagia kunguni kweli kweli Hamisa Mobetto. Ila walibahatika kupata huyo mtoto mmoja ambaye anaitwa D Dylan, lakini kwenye masuala ya kuwa biological father kidogo Diamond inaonekana kama bado hajakubaliana nayo, hajakubali kuwa yeye ni biological father wa yule mtoto, so anahisi pengine sio mtoto wake, that's why unaona ni kama amejitoa hivi. So huyu dada amepitia masekeseke mengi, mwache tu, amepata tulizo lake la moyo, basi awe na mwanaume wake. Mwingine ni kuna mcheza basket maarufu kutokea huko nchini Marekani anaitwa Josh Adeyeye. Kama unakumbuka, kuna wakati Hamisa Mobetto alimtambulisha, lakini penzi lao halikuchukua hata round, likawa limefikia tamati. Josh Adeyeye ana urefu wa futi 6.5, ni mrefu kweli kweli, na ni mcheza basket maarufu kutokea huko nchini Marekani ambaye aliwahi pia kushiriki kwenye timu kadha wa kadha ambazo zilikuwa zinacheza NBA. Amewahi kucheza timu kama Dolphins na Maine Red Claws na timu nyingine kadha wa kadha za NBA kutokea huko nchini Marekani. Lakini mahusiano ya Kevin ya Josh hayakufika mbali na yalifikia tamati mara tu baada ya kudate naye kwa muda mfupi sana, penzi likafa. Mwanaume mwingine ni Rick Ross. Rick Ross pia alikuwa ni mzugaji tu, alikuwa sio muoaji. Hii yote jamani ni kumtafuta a right man. Just assume mtu amezunguka kote huko mpaka kwa Mr. Midevu kutoka USA, Rick Ross. Lakini end of the day amekuja kupata tulizo la moyo wake nchini Burkina Faso. So ni journey, right? Ni safari, mapenzi ni safari. Zuchu kuna wimbo wake mmoja amewambia mapenzi ni safari. So Rick Ross mahusiano yake na Hamisa Mobetto hayakuwa ya muda mrefu. Nadhani chanzo ni umbali pia, lakini Rick Ross sio mtu ambaye anaweza akafanya commitment kwa mwanamke. Amekuwa akitembea na wanawake wengi sana. So mi pia mara baada ya kuona Rick Ross na Hamisa Mobetto wako karibu kiasi kile, nikajua tu huyu ni mpitaji and he is not a keeper. Mwanaume mwingine ni raia wa Togo ambaye anaishi nchini Ufaransa. Namzungumzia Kevin Sowax ambaye ni CEO wa kampuni moja inaitwa Twinski Company pamoja na Twinski Logistics. Yeye ndo mmiliki.
Kevin Sowax mahusiano yake na Hamisa Mobetto yalidumu kwa muda mfupi sana. Kama unakumbuka, walikuwa na mbwembwe nyingi sana. Kevin akaja hapa nchini Tanzania, tumuite Kevo. Akaja hapa nchini Tanzania, Hamisa akaandika jumbe za kimahaba kwenye Instagram yake, lakini wapi. Kevin pia alikuwa anaonekana tu huyu mjanja mjanja, mtu wa mademu. So mi mara baada tu ya kuona AZIZ Ki na date na Hamisa Mobetto, nikaona kabisa huyu he's a keeper, ni mtu ambaye anaweza kuoa. Na dada yangu, naomba tu nikuambie ukweli, mtu ambaye ana lengo la kukuoa hawezi akachukua muda mrefu sana. Kuna siku tu mwanzoni kabisa mwa mahusiano yenu atakwambia lengo lake kwako ni nini. So baada ya kuachana na Kevin Sowax, Hamisa Mobetto ndo akadondokea au amedondokea kwa AZIZ Ki, na AZIZ Ki hajataka kuchelewesha muda, tayari amemweka mtoto wa watu ndani, amemuoa Hamisa Mobetto. So ushauri ambao nilikuwa nataka kuwajuza pia dada zangu, mtu ambaye ana malengo ya kukuoa hawezi kuchukua muda mrefu sana akawa anazunguka huku anatokea huku, na mtu ambaye ana malengo ya kukuoa atakitaja hicho kitu cha ndoa. Ukiona mtu ataji hicho kitu cha ndoa, jua ana mtu wake mwingine ambaye amemwandaa kwa ajili ya kumuoa. So shtuka, alafu angalia maisha yako, angalia utaratibu mwingine, sio ukakaa ukapotezewa muda kwenye sehemu ambayo sio salama. So nina furaha sana kuona dada yangu kutokea jijini Mwanza, nami pia as you know ni mtu wa huko huko. Nina furaha kuona dada yangu Hamisa Mobetto ameolewa na AZIZ Ki Stefan na amepata tulizo la moyo wake. Na waombea kila lenye heri. Maoni yako ni yapi? Mr. MIDDL Middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.